Na team manager wa klabu ya Majimaji Godfrey Mvula ambaye ameiongoza timu hii takriban miaka 18 akiwa team manager katika klabu hii ya Majimaji. Bwana Godfrey Mvula, timu ya Majimaji umeiongoza ndani ya miaka 18.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya mwisho ni mwaka gani Majimaji imetoa mchezaji bora na alikuwa ni nani?
Kwa mara ya mwisho ni 2009 na mchezaji huyo alikuwa Said Mohamed Nduda ambaye sasa hivi yuko Simba Sports.
Toka 2009 mpaka leo 2018, mnajisikiaje tena kupata mchezaji bora kutoka katika klabu hii ya Majimaji?
Sisi tumejisikia faraja kwa sababu ni mwendelezo wa kupata morali kwa ajili ya kucheza mechi zetu ambazo zimebaki na vile vile kuifanya timu ibaki daraja. Sasa sisi kama viongozi wa benchi la ufundi lakini pia viongozi wa bodi pamoja na wachezaji, hii imewafanya wapate morali mkubwa sana wa kuweza kuihudumia vizuri klabu kwa michezo hii iliyobaki.
Unamzungumziaje Marcel kama mchezaji wa timu ya Majimaji ambaye ameonekana ni mchezaji bora na ameonekana ni msaada katika timu? Kwenu nyinyi kama viongozi wa timu mnamzungumziaje?
Marcel ameanza kuisaidia timu toka tulipomchukua miaka mitatu ya nyuma tukiwa daraja la kwanza, na yeye amefanikisha timu hii kuipandisha daraja kwa maana ligi kuu. Lakini vile vile niseme misimu hii mitatu ambayo tumedumu kwenye ligi kuu, yeye amekuwa mchezaji bora pamoja na mfungaji bora kwenye klabu yetu takriban kwenye hiyo miaka mitatu. Kwa hiyo hili halijatushangaza sana, isipokuwa tumezidi kuongeza morali sasa kwa yeye kufanya vizuri zaidi.
Pengine msimu ujao tutaweza kuwa naye hapa ama atakuwa ndo njia tayari katengeneza njia ya kuondoka.
Mimi kama meneja wa klabu nimewaconvince tayari viongozi wa bodi ili tuweze kuafikiana naye kabla ligi haijaisha tuweze kumbakisha. Lakini kama itatokea kuna timu ina maslahi zaidi ya sisi, tutamruhusu kwa sababu mpira ni kazi yake, lakini pia na yeye anatakiwa apate maslahi.
Sawa.